Ukosefu wa uwezo wa kutosha kwa walimu na uhaba wa rasilimali vimetajwa kuwa baadhi ya masuala yanayotatiza juhudi za kuwapa wanafunzi ujuzi katika masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati humo nchini. Akizungumza wakati wa kufungwa kwa makala ya tano ya kongamano kuhusu masomo ya hisabati, sayansi na teknolojia lililojumuisha wanafunzi 103, mkufunzi wa kitaifa wa teknolojia ya habari na mawasiliano Martin Mungai alisema kuwa nchi hii inaweza kunufaika pakubwa kupitia teknolojia iwapo wanafunzi watapata mafunzo hayo wakiwa wadogo.
Imeenda further. Fungua tena.
Wanafunzi hawa ambao wamekuwa kwenye kituo hiki kwa muda wa siku 5 zilizopita walifuzu baada ya kupata mafunzo kuhusu masomo 47 tofauti ikiwemo teknolojia ya roboti na utayarishaji programu za simu za mkononi. Ujuzi wao katika teknolojia hiyo ni wa maandishi na pia vitendo.
My project works with the Arduino hardware, the hardware thingy. So it has to be powered by the computer because the battery can't power the whole thing.
I'm participating in the Spikes Robotics and I've learned so many things. Actually, I didn't know anything about the Spike, but right now I can program. Yeah, I can code, I can assemble something and come up with say, some a robot that can be mobile and deliver something from a certain point.
Kulingana na wakufunzi, wengi wa wanafunzi hao 103 walikuwa wakisomea masomo hayo kwa mara ya kwanza.
So we had to start with the basics to show them, to help them understand the parts of the computer. And apart from that, we were able to show them how they are able to navigate on the computer, how to use the keys, how to make the cursor move, how to make the pointer move on the screen. Then after that, we started again with the basics of the programming concepts.
Mkufunzi wa kitaifa wa ICT Martin Mungai alisema kuwa ukosefu wa ujuzi wa kutosha kwa walimu na uhaba wa rasilimali ni baadhi ya vikwazo vinavyotatiza juhudi za kuwawezesha wanafunzi kuwa wabunifu na kuimarisha ujuzi unaohitajika katika ulimwengu unaobadilika haraka.
We need to continuously have engagement with the teachers and capacity build them so that they are able to have the capacity to advise the children.
Generally, on the outside, accessing some of these things is really hard. Like now in this room, the 3D printing. 3D printing for the longest time was a very industrial-based thing, and now having access to it in a situation, a setup like this, which is a classroom situation, changes a lot. So access to resources is a very paramount part of how we go forward as STEM.
Wazazi pia wamehimizwa wawasaidie watoto wao wanaopenda masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati kuimarisha ujuzi wao. Tilio Marco, Darubini Wikendi.
Rais William Ruto amesema kuwa serikali imetenga shilingi bilioni 1 za kuwaunganishia umeme watu 15,000 katika kaunti ya Murang'a